Karibu msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Sehemu ya 6 tumeishia pale ambapo Ana amekutana na wazazi wake pale hospitalini, hospitali ambao wamepeleka baada ya kukombolewa kutoka katika jumba la wale majambazi. Sitokusamehe sehemu ya 7. Kesho yake asubuhi nikiwa natoka kuoga nikiwa na mwanangu, nilishituka kuwaona wazazi wangu mle hospitalini. Nilihisi mwili wangu ukiishiwa nguvu baada ya kumwona mama yangu na baba yangu. Nilijua tu taarifa ile imewafikia na waliiona picha yangu kwenye vyombo vya habari, hivyo nilijua wako pale kunitafuta. Nilikumbuka jinsi nilivyofukuzwa na baba yangu kutoka nyumbani kwa sababu ya mimba tu. Nilimtazama mwanangu niliyekuwa naye mkononi, nikawatazama tena wazazi wangu, hasa baba, machozi yakanitoka. Kama niliitwa malaya na baba, basi acha nihangaike mwenyewe. Siko tayari kwa sasa kurudi nyumbani. Niliwaza moyoni mwangu kwa uchungu sana. Sikuhitaji tena kurejea nyumbani, japo nilijua maisha sio rahisi, ila sikuwa tayari kurudi nyumbani kwetu. Sio kwamba nilikuwa nawachukia wazazi wangu, la, ila kwa muda huo bado moyo wangu haukuwa tayari hata kuonana nao kutokana na kitendo cha kunifukuza nyumbani. Hivyo niliona na wao wamehusika kunifanya niwe na matatizo. Nilibana sehemu ambapo baba na mama hawakuniona, ila mimi nilikuwa nawaona wanavyohangaika kupita kila wodi. Hapa kikubwa ni kutoroka tu humo hospitalini ili wasije kuniona. Nilipanga mkakati wa kutoroka hapo hospitalini, japo bado nilikuwa sijatengemaa na nilikuwa na siku moja tu toka nimejifungua mtoto wangu, ila niliamua tu kufanya hivyo ili nisikutane na wazazi wangu. Nilimtengeneza vizuri mwanangu na mimi nikajifunika vizuri, kisha nikawa napiga hatua kuondoka. Niliwapita baba na mama karibu kabisa bila kunifahamu. Inabidi ubaki hapa ili umtafute zaidi. Acha mimi nirudi nyumbani, baadaye nitarudi. Nilimsikia baba akiongea na mama. Niliumia sana, ila nilikusudia kutokuonana nao. Nilipita tu taratibu. Kabla sijawaacha umbali mrefu, nilisikia mama akiniita. Wewe msichana mwenye mtoto, hebu simama kidogo. Mama aliniita na alikuwa akija upande wangu. Akili yangu ilifanya kazi kwa haraka sana. Nikaona sina namna zaidi ya kujifanya kama sijasikia kitu, hivyo nikaamua kuondoka. We binti, usiende, nina shida na wewe. Mama alinisemesha kwa sauti, na mimi sikutaka kugeuka nyuma, ila nilisonga mbele tu, huku nikiumia sana kwa kumwacha mama yangu tena wakati akinitafuta. Nilitembea nikiwa natoa machozi kwa uchungu. Ukweli nilikuwa nampenda sana mama yangu, ila kwa wakati huo nilihitaji kujitenga kwanza na familia yangu ili nifanye mambo yangu mwenyewe. Nilibahatika kutoka ndani ya hospitali ile pasipo bughudha yoyote. Nikaingia mtaani kwa mara nyingine tena ili kuyasaka maisha yangu na mwanangu. Nilitembea kisha nikapumzika chini ya mti. Hapo ndipo nilipomwangalia vizuri sana mwanangu aliyekuwa bado mchanga. Hakika alifanana na Francis. Mwanangu utaitwa Gift kwa maana ya zawadi. Nilipenda sana kumuita hivyo kwani mwanangu alikuwa ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu. Japo nilikuwa na matatizo mengi, ila mtoto huyo nilimwona kama zawadi. Malengo yangu yalikuwa kichwani muda huo. Sasa hivi ni kuondoka katika mji wa Dodoma. Nilipanga kwenda Dar es Salaam, japo sikuwa na kitu, ila nilipanga kuwa lazima nifike Dar, nikitegemea kupata mwanga wa maisha yangu. Nikiwa natoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, sikuwa na nauli yoyote. Konda alianza kupita kukagua tiketi. We dada, leta tiketi yako. Samahani kakaangu, tiketi sina. Aha, leta nauli yako sasa. Sina hela kakaangu, nisaidie tu. Unasemaje? Unafikiri hii gari ni ya baba yako eti? Hebu leta nauli hapa, kama huna shuka chini. Usinifanyie hivyo kakaangu, na kuomba tu, sina hela, nisaidie. Msaada? Nenda kwa mkuu wa wilaya, njoo huku shuke. Konda alishindwa kunielewa kabisa, na kwa muda ule watu wote ndani ya basi ile walikuwa wakinitazama tu wakiwa kimya.
Dereva, hebu simamisha gari. Basi nilipunguza mwendo na kusimama. We dada, fanya fasta, unatuchelewesha bwana. Konda aliniharakisha zaidi. Kwa kweli niliumia sana kuona anateremshwa pasipokuwa hata makazi ya watu. Nilitembea taratibu huku watu wakiniangalia mle ndani hadi nikafika mlango na kuanza kushuka. Hebu konda, mwache huyo dada, nitakupa hela yako bwana. Sasa umshushe hapa, atasaidiwa na nini wakati ana mtoto? Ni sauti ya dada mmoja aliyekuwa ndani ya basi. Aliongea, niligeuka kumwangalia aliyenifadhili namna ile, nikamwona ndiye niliyekaa naye siti moja. Jamani dada, nashukuru kwa msaada wako. Mungu akujalie katika kazi yako. Niliporudi nilimshukuru sana huku machozi yakinitoka. Kwa kweli nilishindwa kujizuia kulia kutokana na moyo wa huruma aliyouonyesha yule dada kwangu. Aliniacha bila kunisemesha wakati nikiwa nalia hadi aliponiona nimetulia. Sasa ndipo akaanzisha mazungumzo. Kwani we dada unafikia kwa mtu? Kwa kweli mimi sina mtu wa kunipokea huko ninakoenda. Niko kama unavyoniona. Du, sasa utawezaje kweli maisha ya Dar es Salaam? Hivyo hivyo tu, nitafanyaje unadhani? Niliamua kumweka wazi yule dada, kwani nilitokea kumwamini na kumwona ni zaidi ya ndugu. Twende ukaishi nyumbani kwangu, utasumbuka sana na huyo mtoto mtaani. Dada yule aliamua kunifadhili zaidi. Nilimshukuru niwezavyo yule dada kwa wema wake. Kweli binadamu wenye moyo wa upendo kwa wenzao bado wapo. Safari yetu iliishia Ubungo, ambapo tuliteremka. Alikodi taksi iliyotupeleka hadi nyumbani kwake. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana iliyozungukwa na mandhari safi kabisa, ndani kukiwa na fenicha za kupendeza zikiwa zimepangwa vizuri. Karibu Ana, hapa ndipo nyumbani. Asante dada, unaishi na akina nani hapa? Niko peke yangu tu. Suzi kwa jina lake, yeye alikuwa akifanya kazi katika kampuni moja hapo jijini Dar es Salaam. Alikuwa akiondoka asubuhi na kuniacha peke yangu na mwanangu Gifti hadi aliporudi jioni. Kila siku ilikuwa ni hivyo hivyo tu, na nikajikuta nimezoea sana, kwani Suzi alinichukulia tu kama ndugu yake. Siku moja ilikuwa ni siku ya wikendi. Suzi aliondoka asubuhi, aliporudi jioni hakuwa peke yake, bali aliongozana na mwanaume mmoja kijana. Alipofika alianza kunitambulisha. Ana, huyu anaitwa Baraka, ni mume wangu mtarajiwa. Suzi alinitambulisha kwa tabasamu. Oh, ndo mdada uliyeniambia? Ndo huyu sasa, anaitwa Ana. Sawa, shem, mambo? Baraka alinisalimia. Poa, za kwako? Safi. Sawa, nashukuru kwa kufahamiana. Siku hiyo ikapita na mwanaume huyo akawa anakuja mara kwa mara tu pale nyumbani. Kwa kuwa tulishajuana hivyo sikuwa na wasiwasi. Siku moja asubuhi Baraka alikuja nyumbani. Ilikuwa siyo kawaida yake kwake. Alipendelea kuja majira ya jioni wakati Suzi akiwa yuko nyumbani, lakini siku hii sasa ilikuwa ni tofauti, kwani alikuja asubuhi. Kitu kile kilinishtua, nikajua huenda kuna jambo. Shem, mambo vipi? Poa Shem, karibu. Asante. Nimemkuta Suzi? Amna, Suzi ameshaondoka kitambo sana. Tulikuwa tukiongea na Shem Baraka akiwa amekaa sebuleni kwenye masofa na mimi nikiwa pia nimekaa tunatazamana. Alionekana ana kitu alitaka kuniambia, ila alikuwa akisita. Ukweli ni kuwa japo tayari nilikuwa na mtoto, ila nilikuwa na uzuri. Isitoshe, nilikaa kwa Suzi kwa muda kiasi. Kusema ukweli, nilikuwa nimenawiri na kupendeza mno. Tuliongea mengi na Shem Baraka hadi akaaga siku hiyo. Hakuniambia kitu zaidi ya kupiga stori za kawaida tu. Tulizoeana sana na Baraka, akawa anakuja mara kwa mara tu nyumbani, ila macho yake alionekana na jambo lake. Siku moja asubuhi nikiwa napika niko jikoni, nilisikia mtu akija jikoni. Sikumtilia maanani sana, kwani nilijua tu atakuwa ni Baraka mwenyewe. Nilikuwa nimevaa pensi iliyobana vyema makalio yangu makubwa na hipsi kujichola vizuri. Juu nilivaa tu brezia ya pinki. Nilishtukia mikono ikinikamata. Nilishtuka sana, ila tayari alishanibana vizuri. Nilijaribu kugeuka, nikakutana uso kwa uso na shemeji Baraka. Shem, Kwa nini unafanya hivi? Nilimsukuma Baraka nikamuuliza hilo swali. Baraka badala ya kujibu alinisogelea tu nilipokuwa. Nilijisogeza pembeni hadi nikafika kwenye ukuta, nikatulia nikimtazama Shemu akija nilipokuwa. Shemu, acha bwana, sio vizuri hivyo unavyofanya, nilimwambia. Alifika nilipokuwa na kunikandamiza ukutani, huku akinipiga busu matata kwenye paji la uso. Naomba unisamehe Shemu, kweli hisia zimenitawala. Wewe ni mzuri sana kuliko hata Suzi. Sijui kwa nini sikukupata wewe, nipe nafasi kwako. Shemeji aliongea akiwa amenibana hivyo ukutani, pia akinipapasa kwa mikono yake milaini. Nilipatwa na hisia kali sana, kwani tokea nifanye mapenzi na Francis mara ya mwisho sikuwahi kufanya tena. Shemu, tutakutwa na Suzi, tunafanya haraka tu, hata tukuta, wewe niamini tu. Nilijikakamua kujitoa mikononi mwa Baraka, ila hali ilikuwa mbaya kwangu kutokana na kuwa na uchachu. Basi niliamua nifanye tu mara moja ili kupunguza huo uchachu. Nilimwambia Baraka kitendo ambacho tunakwenda kukifanya ni kibaya, na kama tutakutwa basi mimi maisha yangu yataendelea kuwa mabaya zaidi kule mtaani. Lakini yeye hakusita, aliendelea kufanya kila ambacho amedhamiria kukifanya. Baada ya dakika 15 hivi tulisimama, kila mmoja akavaa nguo zake, na kwa muda ule aibu ilinitawala, ila moyoni nilianza kumwonea wivu Suzi kutoka na shughuli ya Baraka. Baraka alinikumbatia na kuniambia, asante kwa penzi lako tamu, kwa kweli wewe ni mtamu kuliko asali. Usiwe na wasiwasi, Suzi hatofahamu chochote kuhusiana na mahusiano yetu. Alinikabidhi pesa kama 200,000, akaniambia hiyo ni ya matumizi, kisha akaondoka na kuniacha. Baada ya dakika kama 5 toka Baraka aondoke, Suzi naye aliingia ndani. Usoni alionekana kuwa na wasiwasi. Suzi alionekana wasiwasi sana alipoingia ndani. Isitoshe mimi nilikuwa nimetoka kufanya mapenzi na Baraka ambaye ni mpenzi wake Suzi, hivyo nilipata hofu sana. Baraka alikuja hapa nyumbani? Nilishtuka sana kwa swali lile, ila sikuonyesha mshtuko huo kwa uwazi. Ndiyo, alikuja hapa asubuhi, alikuwa anakutafuta, nilijibu. Da, sijui yuko wapi huyu mwanaume jamani, nataka nipeleke sehemu, ila hata simu yake nayo haipatikani. Aliongea kauli ambayo sasa nilishusha pumzi ndefu, nikajua Suzi hajashtukia mchezo wetu na Baraka. Sasa acha nikamtafute, ila Bahati akija basi mwambie anisubiri. Suzi aliondoka na kuniacha peke yangu mle ndani. Du, Suzi anafaidi kwa kweli, maana sio kwa utamu ule, nilijisemea. Nilikusanya vinguo vichache vya mtoto wangu ili kwenda kufua. Hiyo ni sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Ana baada ya kufanya mapenzi na shemeji yake Baraka, mchezo utaishia hapo ama ndiyo kwanza ligi imeanza? Usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Sitokusamehe.